Habari gani popote pale unapoifuatilia Tbr24 Media, karibu sana. Tupo kwenye mjadala hapa na tupo na mgeni wetu si mwingine ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo Tabora mjini, lakini pia alikuwa mgombea ubunge kwenye kiti cha ubunge hapa Tabora manispaa ama Tabora mjini, si mwingine ni bwana Hamis Mahonga ambaye pia nitaenda kuzungumza naye kuhusiana na mwenendo wa chama cha ACT Wazalendo mara baada ya kilichotokea Oktoba 29, 2025. Nazungumzia uchaguzi mkuu, lakini pia utagusia na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinaendelea hapa nchini. Mheshimiwa, karibu sana, na pengine kwa niaba ambaye anatuangalia kwa hivi sasa, unaweza ukajitambulisha vizuri sana, nasema mlima una mfupa.
Asante sana, haujakosea majina yangu, lakini kwa kuwa ni wajibu kujitambulisha.
Okay.
Kwa majina naitwa Hamis Mahanga, katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Tabora, na nilikuwa mgombea ubunge jimbo la hapa Tabora mjini. Nashukuru sana mmenialika katika kipindi cha Tbr24 Media.
Lengo letu la kukuita hapa ni kuzungumza kile ambacho kinaendelea hususani kwenye nchi yetu ya Tanzania kwenye mambo ya siasa, lakini pia na Afrika pia kwa ujumla, lakini kwa ukubwa zaidi tunazungumzia hapa Tabora. Kwanza tunatamani tufahamu maendeleo ya chama cha ACT Wazalendo mara baada ya uchaguzi uliofanyika Oktoba 29, 2025. Mwenendo ukoje mpaka sasa? Kipi ambacho kimeongezeka? Na wewe kama katibu.
Asante, nashukuru. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Tabora ni miongoni mwa vyama ambavyo vilishiriki uchaguzi, na mimi kama nilivyoweza kujitambulisha hapo mwanzo nilikuwa ni mgombea ubunge wa jimbo la hapa Tabora mjini, lakini chaguzi zimeisha, yapo mengi yametokea katika chaguzi, misukosuko, maafa ya kila aina, mambo magumu magumu ambayo yametokea, lakini chaguzi tayari zimekwisha. Lakini sisi kama chama baada ya chaguzi, kipi ambacho tunapaswa kuendelea kukifanya? Mambo ya kufanya ndani ya chama ni mengi. Kikubwa kwanza kuhakikisha chama kinabaki kuendelea kuwa hai, na hilo ndo tunaweza kulipigania mpaka hivi sasa. Tunahakikisha kwamba chama kinakwenda kukaa vikao kila mara kuhakikisha kwamba wapi ambapo tunapaswa kupafikia na kwenda kupafanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama chama baada ya uchaguzi hatujayumba. Tuliyumba tu baada ya uchaguzi kuwa umekwisha. Mitikisiko kwa wanasiasa ni jambo la kawaida, hasa pale kwa kile ambacho mlichokuwa mkikipambania msifike katika yale malengo. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo tunakwenda sisi kama chama kuhakikisha kwamba tunarudisha mioyo ya wale ambao walioathiriwa na chaguzi zilizoweza kupita za Oktoba 29, hasa pale katika mtu ambapo amegombea akitarajia kwamba anakwenda kushinda kulingana na jinsi alivyoweza kujiandaa, lakini anakwenda kupokwa ushindi wake, anakwenda kuibiwa kura, zinakwenda kuongezeka kura katika boksi la kupigia kura. Kwa hiyo sisi kama chama kuhakikisha chama kinabaki kuwa hai, tuna wajibu wa kuwafikia wale wagombea wetu na kukaa nao vikao na kuwathibitishia chama kipo hai na taratibu zingine za ujenzi wa chama zinaendelea kama kawaida.
Okay, bana sawa. Zipo dhana zinasikika ya kwamba chama cha ACT Wazalendo ni kama kimepoteza nguvu kazi. Nazungumzia nguvu kazi ya wanachama. Pengine kwa hapa Tabora, mipango yenu ni ipi kama wewe katibu kuhakikisha chama kinarudisha nguvu kazi? Nazungumzia wanachama.
Kwanza chama hakijapoteza nguvu kazi. Labda tumezoea kukiona chama labda kikiwa kinafanya mikutano ya hadhara, tumezoea kukiona chama kikiwa kina programu fulani. Kwa mfano hapa mwezi uliopita, mwezi huu nadhani kwenye tarehe 10 tulikuwa tuna kuzaliwa kwa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini kwa bahati mbaya zoezi la kimkoa hatukulifanyia hapa Tabora mjini kama jinsi ilivyoweza kuzoeleka. Lakini nyinyi waandishi wa habari na haki mseme kwamba labda chama kimerudi nyuma, kwa sababu chama kionekane kwamba ili kimeweza kinafanya mambo yake ni mpaka labda media fulani isogee na kuweza kutangaza chama. Lakini Kulingana na hali iliyopo sasa hivi, sisi tunafanya ujenzi wetu wa chama, lakini na nyinyi yawezekana mkawa mpo mbali kidogo kutusogelea kulingana na matukio ambayo tunayafanya. Lakini chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Tabora kipo hai na kinaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida.
Okay.
Kuna hatua nyingi ambazo chama kinapitia hasa katika ujenzi wa kuendeleza ujenzi wa chama chini kule kwenye matawi, lakini kuna ujenzi wa kwenye kata na ujenzi wa kwenye majimbo, kuirudisha mioyo ya wale ambao walikuwa wakigombea katika uchaguzi uliopita.
Okay, sawa. Katibu, kuna chama cha ACT Wazalendo kimekuwa pia kikisisitiza kuhusiana na mara nyingi kuhusiana na katiba mpya. Bado hii ni ajenda kubwa kwa mwaka huu.
Chama cha ACT Wazalendo kitaendelea kusisitiza kupatikana kwa katiba mpya mpaka pale itakapopatikana katiba mpya. Na nadhani unafahamu chama chetu kimekuwa kikipaza sauti sana. Tuna wabunge wachache bungeni, lakini tuna mbunge wetu ambaye ni katibu mkuu wa chama chetu, na amekuwa akipigia sana kelele juu ya hili swala la katiba mpya, na hapigi kelele tu kama anakusema, anasema kwa sababu ni miongoni mwa ahadi ambayo ilikuwa imeahidiwa na Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100 atahakikisha mchakato wa katiba mpya unaanza mapema haraka iwezekanavyo ndani ya siku 100 za uongozi wake. Kwa hiyo sisi kama chama, swala la kudai katiba mpya tutaendelea kulitaka mpaka pale itakapokuwa imepatikana katiba mpya, na tunatamani sana katiba mpya iweze kupatikana haraka iwezekanavyo ili shughuli zingine ziendelee.
Okay, unaamini kwamba kupatikana kwa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi inaweza ikawa njia tosha ya kuhakikisha siasa ya hapa nchini inafanyika kidemokrasia zaidi?
Naam, naamini hilo na matumaini yangu, naamini kabisa hata kucheleweshwa kwa katiba mpya kuna sababishwa na watawala, sababu wanatambua ya kwamba panapokwenda kupatikana katiba mpya kuna baadhi ya vitu ambavyo vilivyokuwa vikifanyika sio kwa njia sahihi, sasa vitakwenda kufanyika kwa usahihi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunapokwenda kuipata katiba mpya, yale ambayo tumeyatarajia na ambayo tuna imani nayo yanaweza yakapatikana, naamini kwamba tunaweza tukayapata kwa usahihi mzuri. Na tunapotaka katiba mpya sio tu kwa ajili ya vyama vya siasa kwamba aliyeshinda atangazwe, kwamba maana unapoipata katiba mpya unakwenda kukuta na tume huru ya uchaguzi kwamba labda aliyeshinda atangazwe, aliyeshindwa kubali kushindwa, haki itendeke, kura zisiibiwe. Hapana. Tunapotaka katiba mpya ndiyo mfumo mzima wa Mtanzania, wa maisha yote ya Mtanzania. Hata wewe mwandishi wa habari una faida kubwa sana na katiba mpya. Naamini kuna mambo ambayo labda yanaweza kaya yamefichika ama huyapati kulingana na kukoswa kwa katiba mpya. Kwa hiyo sisi wanasiasa tunaipigia kelele katiba mpya, hatupigi tu kwa ajili ya aliyeshinda achaguliwe, ambaye hajashinda asitangazwe. Tunapiga kelele kwa wananchi wote tuweze kuipata katiba mpya.
Bwana sawa. Swali jingine kwa upande wako katibu, nataka nifahamu pia ama tufahamu kwa wote ambao wanatufuatilia hapa kwamba chama cha ACT Wazalendo kimejitofautishaje na vyama vingine vya upinzani hapa nchini?
Ndiyo, sisi chama cha ACT Wazalendo ni lazima tuwe tuna tofauti kidogo na vyama vingine vya siasa, sababu kila chama kina katiba yake na kila chama kina mwongozo vipi kiende, vipi kifanye shughuli zake za kisiasa. Lakini mwisho wa siku vyama vyote vya siasa, hizi siasa za upinzani, lengo letu ni moja, kuhakikisha kwamba chama kilichopo madarakani ambacho ni Chama cha Mapinduzi kinang'oka, kinatoka. Kwa hiyo katika kujitofautisha tunaweza tukawa tunatofautiana kidogo katika sera, kuwafikia wananchi, kuufikisha ujumbe katika sehemu ambazo tunapaswa kufikisha ujumbe. Yawezekana kwamba tukawa hatuna ule ukakasi, sababu chama cha siasa ni kama duka, kwamba tunatarajia kupata wateja.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna zile siasa ambazo za kumweleza mwananchi ama za kumfikia mwananchi kwamba kitu gani anatakiwa aambiwe na aweze kukipenda chama na awe mwanachama. Lakini lengo kubwa Vyama vya siasa vyote unavyoviona katika vyama 19, vyama 18 ni vyama vyote vya upinzani, kwamba kitu chetu, lengo letu ni moja, kwamba kuhakikisha chama kilichopo madarakani kinatoka, kwamba kimekaa muda mrefu na kinakosa sifa ya kutawala.
Okay, sawa. Zipo dhana zinatembea kwamba wapo baadhi ya wananchi wanaamini kwamba siasa ya nchini kama imepoteza mvuto hivi. Unaweza kuungana nao kwa kauli ambayo kama hii wanaitoa ama unapingana nao?
Mimi naungana na wananchi wanaokiri kwamba siasa za nchi hii zimepoteza mvuto. Ni kweli, yawezekana mimi na wewe huko miaka ya nyuma labda tulikuwa bado wadogo wadogo, lakini tulikuwa tuko mashuleni na tulikuwa tunaona siasa jinsi zilivyokuwa zinaenda, kwamba zilikuwa zinaleta ushawishi mzuri, zilikuwa sio siasa za vitisho, zilikuwa sio siasa za kutekana, zilikuwa sio siasa za kutofautiana. Siasa tulizo ambazo sisi mpaka tukashawishika kuingia kwenye hizi siasa, tulikuwa tunaziona kwamba aliyeshinda anatangazwa, japo kipindi hicho bado palikuwa pana ubadhilifu kama ambao tunauona, lakini kwa sasa hivi umezidi. Lakini mbaya zaidi, watu wamezidi kurudi nyuma na watu wamekuwa wana kinyongo, hasa haya yaliyotokea Oktoba 29, kwamba watu wamekufa, kuna watu wamebaki wajane, kuna watu wamebaki vilema, kuna watu wamebaki hawana baba, kuna watu wamebaki mama. Kwa hiyo siasa zimepoteza mvuto. Lakini pamoja na hivyo, mbali na kupoteza mvuto katika mauaji, siasa zimekwenda kupoteza mvuto kwamba aliyekuwa anagombea na wale anaogombea nao wamekoswa mvuto. Wale ambao tulikuwa tunataraji ambao wangeweza kuleta mchuano mkubwa hawakupata haki ya kugombea. Kwa hiyo siasa kweli imekwenda kupoteza mvuto, lakini sisi kama wanasiasa tunataka tuhakikishe kwamba tunairudisha siasa katika kipindi ambacho kilichopita ama zaidi.
Sawa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.